Mchezo umeisha kwa sare na kutoshana nguvu raundi zote 10 ambazo mmecheza. Tuambie Mbega, matokeo haya wewe kwako umeyapokeaje?
Mimi sijalizika, amempa tu. Ila nataka tena irudie, hata raundi 12 tena turudiane. Yaani kwamba leo amempa tu. Mimi nataka tena ngoma irudie. Muda yote saa yote. Yaani mimi sijalizika na matokeo haya.
Tulizungumza mimi na wewe ukasema kwamba umejiandaa vizuri dhidi ya Oscar Richard. Amekuwa mpinzani wa namna gani usiku wa leo?
Yaani nina matokeo tu, yani aliyopanga ni Mwenyezi Mungu ndio hivyo yani. Yaani mwenyewe sikutarajia kabisa kama itakuwa hivi. Lakini ndo mchezo umetokea. Safi. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu kama nimemaliza salama. Safi.
Unaiwakilisha Manzese. Wana Manzese wengi walitarajia utaondoka na ushindi leo, iwe ni KO ama ni ushindi wa pointi. Umeondoka na sare. Nini cha kuambia watu wa Manzese?
Mimi naambia tu watu wangu yani kwamba asichoke, endelee kunipa moyo hivi hivi, ila nataka tena ngoma irudie muda wote saa yote.
Unadhani kwa nini hujaridhishwa na matokeo haya? Kuna muda yeye pia alikuwa anakuotea baadhi ya ngumi na yeye pia alikuwa anampelekea moto.
Amenibahatisha tu, ila nataka tena yani saa yote irudie. Ana mtoto yani amenibahatisha tu, lakini si unajua nataka tena ngoma irudie. Yaani sasa kama matokeo.
Hii vita itaisha lini? Haya Mabibo na Manzese. Mwisho wake ni nini hasa?
Bado muda wote yani namtaka tena ngoma irudie. Mimi sijalizika na matokeo.
Ya Pialali na Mfaume Mfaume haijaisha, lakini ya Adam Mbega na Oscar Richard pia haijaisha.
Naomba irudie tena.
Suluhisho ni kurudiwa tu, hakuna kingine.
Hamna kingine. Irudie.
Kwamba uzito wa Las Vegas, wewe na mpinzani wako mmeanzia pale pale kushikana. Kuna mechi nje ya uwanja inayoanza kwenda jukwani hapa, yaani mna mechi zenu za nje ya uwanja kwanza.
Hamna mimi sina mechi ya nje ya nini. Labda mwenyewe tu na bifu zake. Mimi kwa yani mimi wacha mchezo kama fair play tu. Labda yeye mwenyewe na mambo yake. Mimi wacha mchezo kwa sababu kazi yangu box ni kucheza mchezo. Lakini mwenyewe sijui kama na mabifu yake mwenyewe. Mimi sijui, lakini nataka muda wote saa yote mechi irudie.
Ni kama mwangusho waje bana, ndugu yangu. Ulisema kwamba lazima mtoe mtoto wa Mabibo na atawaeleza ilikuwaje Mfaume Mfaume na Pialali pambano liliishia njiani. Imekuwaje?
Kikubwa yani nikiwaga mazoezini na kocha wangu waga najua uzito wa mashabiki, najua watu wameumia kiasi gani, najua watu wamejitolea kiasi gani, lakini nakwenda tunyong'onyesha na imani nyenyewe, ndugu waandishi wa habari, imejionea na mechi ipo kweli. Uongozi sidhani kama utakuwa uko sahihi au sijajua ametumia advantage gani mpaka mechi kuifanya vile, lakini tumekuwa tumescore raundi zote na tumeweza kumshinda mpinzani, lakini nashangaa ubingwa unaga draw duniani kote, mikanda yote duniani hakuna mkanda ambao unaweza kutoka draw, lakini mimi nashangaa Tanzania wanakuwa
Mabibo ni kama vile umeiangusha hivi.
Mabibo haijaanguka na ina imani mashabiki wangu wana imani na mimi, na bado mpaka saizi huko ni majonzi makubwa sana, kwa sababu walichokitegemea ni sisi kuchukua ubingwa kurudi nao Mabibo, lakini wametunyong'onyesha sana. Mwisho wa siku watakuja kufanya sisi panya road, kwa sababu tunajitolea kwa hali na mali, tunatafuta kwa haki, kwa jasho letu, tunahangaika, tunaenda kufanya mazoezi vilimani, tunaenda kambi huko, tunahangaika na makocha zetu, alafu anakuja kutunyong'onyesha. Sisi tuna future pia, tuna malengo yetu, tunatamani kwa mabondia wakubwa, lakini kwa staili wanatunyong'onyesha. Leo hii
Wote mmekosa mkanda huu. Hii inawaumiza mabondia wote au ni kwako tu ndio unatoa lawama hizi?
kwangu mimi nimeumia sana, kwa sababu amini hata nyinyi ndugu waandishi mmeona kilichotokea pale. Yaani kuna ule ujaji ambao yani ukiona tu hata mtoto anakwambia kabisa fulani kapigwa, kwa sababu ni kitu ambacho kikooni. Jaji namba 1 akascore kanipa 100 kwa 90. Jaji namba 2 tena akascore 95 kwa 95, na mkanda unaga draw. Ndio hicho kinachoshangaza, ila tasikiliza watu wa commission kama atatuita tena kuna nili, ila mechi hata kama ikiwepo, mashabiki zangu timu Oscar Richard bila kuchoka.
Ameonekana akilalamika Mfaume Mfaume kwa kitendo hichi, pia tumemwona akiwafuata pia majaji pale. Pengine kuna lolote amekwambia?
Walimnyong'onyesha Arusha na mimi nilikuwepo, kwa sababu tunajua hata nchi za watu tunaenda, watu wanapata kati mkubwa, mechi zinakuwa zinaendelea, lakini kwa hicho tukifanya is not fair, kwa sababu sisi umri wetu bado mdogo. Kwa hivyo wanachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu wanatunyong'onyesha. Japokuwa kweli watu tunafanya mazoezi, matokeo yapo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, amini kuna kupoteza, lakini kwa hicho ambacho kimetokea leo wame disappoint mashabiki wangu, watu wangu wame disappoint, hata wawekezaji hawezi kunanilika mangumi na mnazidrobisha kama hivi, kwa sababu watu wanawekeza ngumi ziende kimataifa, watu wa media mko mbele, mnataka ngumi zisogee na zimesogea, lakini baadhi ya watu amini wanakuwa nyong'onyesha.
Kama matokeo yako matatu, kushinda, kudraw na kupoteza, kwa nini wewe matokeo yako ya kudraw haya unayakataa na unakiri matokeo yako matatu?
Matokeo yako matatu, kwa sababu mtu ambaye hawezi kukubali kushindwa huwaga sio mshindani. Mimi nimelizika na matokeo yao kwa sababu wao ndio majaji, siwezi kuwapangia, siwezi kufanya maamuzi kwenda kubadilisha matokeo, ila wao wamepanga, naamini draw Kwenye commission, ila kwa Mungu nimeshinda.
Vita ya kwanza ya Mfaume Mfaume na Pialali iliahirishwa kule Arusha mara baada ya Pialali kupata majeraha. Leo tena ya kwenu inaisha kwa suluhu. Vita ya Mabibo na Manzese imekuwaje? Dabi haiishi.
Hii ligi ni kubwa sana, ila kuna kuelekea mpaka siku mtu akija kuvuka pale au mtu damu zikimwagika kama kachinjwa kuku, ndio siku na ila safari hii nachoambia wapenzi na mashabiki wangu msioke, tunarudi kambini tena tunajiandaa. Safari hii tunapiga tunaua, au damu zinamwagika kama kuku.
Ni kama timu Knuckles mmetiwa ndimu hivi na chumvi.
Hiyo ni kawaida, bondia au mwanamichezo yote unatakiwa na spirit muda wote. Yaani umshinde mpinzani wako na akikuona uko na morali muda wote, ndio kitu sumu ambazo kocha wangu kanipa. Yaani sije nikanyong'onyea kwa chochote. Kwa hili lilotokea siwezi kunyong'onyea. Bado nazidisha mazoezi.
Mpinzani wako ni bondia wa aina gani ulingoni?
Ni bondia fulani ambaye ana force knockout, na mimi mpaka Ifakara tulivyokuwa kempu akanipa jina anaitwa Njuju. Njuju ni samaki ambaye hata ukiweka ndoano huwezi kumpata. Na kweli nilikuwa naona na stiki kati, lakini alikuwa hawezi kugusa kichwa changu. Zaidi sana na score yeye nampisha hapa na hapa. Ina maana mimi kuna kitu special ambacho nacho mimi tu Tanzania nzima, hakuna watu wengine wanacho. Na yeye kuna kitu anacho yeye, watu wengine nao, lakini niko na kocha bora, kamwangalia mpinzani anachezaje. Safari hii Oscar usicheze kwenye kamba kama anavyochezaga. Cheza kati, fanya vitu vyako center. Ndio maana uliona raundi zote tumestiki kati na tumempiga raundi zote.
Kimataifa vipi kimataifa?
Kimataifa namshukuru Mungu, fight iliyopita nimempiga Mzimbabwe Bongani Makovola, ila suni tena mwezi wa 5 tutakuwa na event nyingine nitacheza kimataifa, ila bila kuchoka mashabiki zangu tupo pamoja sana. Poa poa.